Mpaka ubaoni wamekaa hapa na mwalimu anafundisha zaidi ya watoto. Mwalimu, habari? Watoto wako wangapi hapa? Darasa la 4 wako 400 na. Basi nadhani kama mnavyoona watoto ndio hawa na wanaendelea kusoma. Narudia tena, shule hii iko kwenye wilaya ya Ubungo, kata ya Saranga. Hapa ni mjini kabisa na hali iko kama jinsi mnavyoona. Wale waliokuwa wamekaa nje, hawa ndio nusu yao. Wengine wako nje na wengine ndio wamekaa. Wakitoka hawa basi na wale wataingia kusoma. Lakini mfumo wa kusoma ndio huu kama mnavyoona, wamekaa chini, wametandika viroba na ndio wanasoma. Darasa la ngapi? Hawa ndio darasa la 4 wanasoma kama mnavyoona. Mnamwambiaje Magufuli? Haya Magufuli. Haya Magufuli atawaongezea, ameshasikia. Hizi ndio daftari mwalimu anasaisha, ni zaidi ya daftari 200 na ndio anasaisha, na hata chumba cha kusaishia hakipo. Nadhani mnajionea mazingira yalivyokuwa magumu kwa walimu wetu wa shule ya msingi King'ongo. Tunaendelea kuchukua madarasa haya mlione. Mwalimu, habari? Hili ni darasa la ngapi? Darasa la 6. Nina mwalimu wa darasa la 6 hapa ambaye anakaribia watoto hawa wanakwenda darasa la 7. Na hapa kama mnavyowaona wamekaa chini, wamenyoosha miguu kabisa na ndio wanasoma hapa. Hili ndio darasa la 6. Watoto wa mjambo? Marahaba. Jamani, ndio mnasoma hapa? Madawati yanatosha? Madarasa je? Shule ina madarasa mangapi? Hamjui? Haya, sio mbaya. Nimeambiwa yako 10 na ndio maana mnakaa chini na kubadilishana, si ndio? Mnamwambiaje waziri wa elimu? Zimefika. Na hili ndio jengo bovu ambalo limejengwa chini ya kiwango, lakini mpaka leo halifanyiwi chochote, limekaa hapa. Kama mnavyoliona darasa, majengo haya yamesimamishwa watoto wasisome kwenye madarasa haya kwa sababu ni mabovu, yamepasuka, yamevunjika kama mnavyoyaona. Na hapa sasa hivi haruhusiwi mwanafunzi yoyote kuingia kwenye madarasa haya kwa sababu ni mabovu, yamejengwa chini ya kiwango kabisa. Na kama mnavyoona hili ndio darasa ambalo limejengwa kwa nguvu ya serikali, lakini halitumiki, limekaa hapa kama mnavyoona na watoto wamekaa chini, na inasemekana kwamba darasa hili limezuiliwa lisiendelee kutumika kutokana na ubovu ambao unaonekana. Hii ni kreki hapa, inaonekana hii ni kreki kubwa kabisa ambayo inasababisha jengo hili lisitumike. Lakini ni nguvu ya serikali na pesa imetumika hapa, lakini hakuna kinachoendelea. Mwalimu, ni mwaka wangapi toka jengo limejengwa? Inasemekana ni kama mwaka wa 5 au wa 6. Mwaka wa bado tupo kwenye shule ya msingi King'ongo, na hawa ndio darasa la 7, darasa la mtihani ambao wanategemewa kufanya mtihani mwaka huu, na hili ndio darasa wanalosomea, nadhani mnaliona kule liko wazi kabisa na hata madirisha hakuna. Na hawa ndio watoto wamekaa mpaka mbele kabisa hapa, wengine wamechuchumaa chini na ndio wanasoma. Kama mnavyoona wamekaa chini ya mwalimu hapa na mwalimu anafundisha. Kwa hiyo nadhani taarifa zitafika na wahusika mtafuatilia swala hili kwa kina. Na hili pia ni darasa bovu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa madarasa imebidi walisomee hivyo hivyo. Na hii ndio floor kama mnavyoiona. Hii ni floor ya darasani hapa, sio kichuguu hiki. Hii ni floor na inaendelea kuwa hivi, na huu ni mlango hapa kama unavyoona. Ukitaka kutoka lazima uiname kwanza. Mwalimu, habari? Hili ni darasa la ngapi?
7B.
Hili ni darasa la 7B, na lenyewe kama mnavyoliona tunaingia hapa.
Darasa la 7B.
Hii ni sakafu kama mnavyoona, usidhani ni vichuguu. Lakini pia hawa ndio wanafunzi wamekaa mpaka karibu na kwenye ubao, na huu ubao kama mnavyoona umepasuka kabisa. Na unaona hili ni darasa, usifikiri hili ni shimo la panya. Hili sio shimo la panya, hili ni darasa hapa, na huu ni ubao umekatika, unaning'inia.
Na mwalimu anaandika hapa kwenye ubao huu kama mnavyomuona, anaandika lakini na ubao ndio unaning'inia hivi. Hili darasa la 7B. Wanafunzi hamjambo? Hii taarifa tunaipeleka kwa waziri wa elimu. Nataka mniambie, mnamwambia nini waziri wa elimu kwa shule yenu ya msingi King'ongo? Aongeze madarasa pamoja na madawati. Ndio. Wewe unasemaje?
Aongeze madarasa pamoja na madawati.
Aongeze madarasa na madawati.
Ndio.
Na je, ungependa afike hapa kutembelea shule hii?
Ndio.
Mwambie waziri wa elimu unatakaje?
Tunataka uje uangalie shule yetu ya msingi King'ongo.
Haya, ujumbe umefika. Mnataka afike aangalie madarasa yenu pamoja na shule jinsi ilivyo. Hapa si mjini kabisa? Ndio. Nashukuru Magufuli hajui kama shule hii iko hivi. Ngoja tumpelekee taarifa azione.